Na TBS.
TBS. Ni epo hilo mzee. 1000 limoja. Chungwa. Hamna. Furaha. Furaha. Nadhani wakati wa kubandika karatasi tulichanganya. Lipo huku. Limeandikwa furaha. Basi niambie ni kitu gani kwenye maisha yako kilishawahi kukupa furaha? Mkatie mzee.
Naenda nalo zima au nalimega.
Mzee zima zima. Zima zima.
Kile ambacho kimenipa furaha katika maisha yangu, kwanza ni Mungu nayemtumikia.
Ndio. Watoto shangilia! Kuwa na afya.
La pili ambalo ndio la mwisho ni mke wangu ninayempenda kama shilingi ya Nyerere.
Watoto shangilia! Kuwa na afya. Mzee hatukudai sisi watoto.
Asante.
Zamu ya Mzee Nuhu. Mzee Nuhu, angalia limeandikwa upendo. Upendo. Mzee unaweza kaenda kukaa. Hao jukuu zako hawa ushamalizana nao. Limeandikwa upendo. Utuambie ni vitu vingapi, vitu viwili tu ambavyo vimeshawahi kupotezea upendo katika maisha yako.
Namba 1, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Shangilia! Kuwa na afya.
Namba 2, mpende jirani yako kwa moyo wako wote, lakini jirani unaanza na wa nyumbani mwako. Wa kwanza mke wangu, wa pili watoto, wa tatu wazazi, hatimaye wengine.
Watoto shangilia! Kuwa na afya. Mwananzengo yupo hapa. Sasa mzee, tuambie ni vitu gani viwili vinakupa amani katika maisha yako? Angalia hapo, ukipata amani unakata. Ukikata unakaa nalo ndio unatupa sababu. Vitu vinavyokupa hicho ulichokisoma. Kwanza ipo lako linasema.
Imeandikwa amani.
Tutajie sasa viwili vinavyokupa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, nikiwa na afya njema hunipa amani moyoni mwangu.
Watoto shangilia! Kuwa na afya.
Huyo anayenitunza ambaye ni mke wangu daima hunifanya niwe na amani siku zote.
Watoto shangilia! Kuwa na afya. Basi mzee, angalia hapo limeandikwa uvumilivu. Na utuambie sasa mzee, maswali yako ni tata sana. Mzee, basi karibu. Uvumilivu, limeandikwa uvumilivu hapo. Na maswali yako mzee. Watoto. Watoto.
Asante mwalimu mchungaji Sese kwa kutuvumilia kusimama juani. Tunaomba tuwe ukakae. Mwenyekiti mkuu wa msafara wa Maganzo, tunaomba uangalie tunda limeandikwa utu wema, na utupe sababu mbili kwa nini tunatakiwa kuwa wema katika maisha yetu. Ukimaliza unachukua na hizo zabibu pamoja na hilo tunda lako, unaenda unakaa. We mtoto. Oh, chukua mama. Njoo, njoo, njoo. Haya, chukua. Huyu tunda lake ni kupenda. Tunza. Chukua msafara karibu. Tusaidie vitu viwili sisi kama watoto. Sisi kama watoto tuwe watu wema, maana Biblia inasema Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja. Karibu.
Kitu cha kwanza kwa watoto ili waweze kuwa na utu wema, wampende Yesu katika maisha yao.
Watoto shangilia!
Lakini la pili, wawapende wazazi wao katika maisha yao.
Watoto shangilia! Mzee, shikilia naka. Shikilia naka mzee. Umetoka mbali sana kule mzee. Jamani, mti wetu bado na matunda. Tunamkaribisha mkuu wa kambi atuambie. Mkuu wa kambi wajua ana upendo sana. Tunda leo baki hapo limeandikwa upendo. Kuna matunda mengi.
Haleluya. Tuliwaita kwaya ya Maganzo kwa sababu neno la Mungu linasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Watoto shangilia!
Tulihitaji.